Usikimbie watu kwa sababu umekuwa gisi huko leo, lakini jitahidi kutafuta watu wawe karibu na wewe. Kuna watu leo unaweza jizuiza au unawakimbia na unafikiri unasema ya kwamba watu hawana maana kwako leo, ndio, lakini elewa ya kwamba ipo siku watakuwa na maana kwenye maisha yako. Wale wenye leo wamesimama imara, wamekuwa watu wa maana kwenye jamaa, wamekuwa watu wa maana kwenye mwingini, kwenye société, ndio wale watu wenyewe hawakuonekaniwa kwa watu wa maana. Tukiangalia kitabu cha Juges 11 tutamwona Yefuta ama anaitwa Jefte. Wandugu zake walimkana, wakamkataa, wakasema ya kwamba hautariti nyumba ya baba yetu, kwa maana uko mtoto wa kahaba. Au walizingatia, waliujua kama huyu ni mtoto wa kahaba, wakasabu ya kwamba hakuna mtu mwenye anajiletaka kudunia ama mwenye alijileta kudunia, na kila yeyote Mungu aliyefanya, Mungu alimfanya kuwe, Mungu alikuwa na mission ya ule mtu. Ndio maana usimdharau mtu, usimchezee mtu kwa sababu ya udhaifu na mkuta ndani kwa sasa. Inawezekana ule unayemdharau leo ndo ule kesho matakuwa msaada kwako. Sasa kwa kuéviter pour que kesho tusikianake haya ama msisikianake haya, jizuize kusema mubaya na kujitenga na kujizuiza na watu. Jizuize sana, jizuize sana, ila kesho itaongea kwenye maisha.